Gazeti la Mwananchi limeandika kauli za viongozi wa dini ni kauli za umma.
Kauli za
Wameandika.
Viongozi wa dini. Gazeti la Mwananchi, kauli za viongozi wa dini ni kauli za umma. Lakini sasa inategemea kauli zipi?
Ni zipi? Maanake kuna nyingine kabisa unaona mtoa kauli yeye mwenyewe anataka kulia, unajiuliza, hey, hii kauli ya umma kauli yake.
Na jana mimi nilishikwa uchawi hapa bwanando. Kwa sababu nilizisikiliza baadhi ya kauli nikasema kuna maswali mengi sana kwenye hizi kauli. Lakini kwa sababu bwana ndugu yangu Wando hayupo na nikiangalia jopo lililokuwepo hapa, acha nikae kimya.
Ni kweli.
Nikashambuliwa sana na wazee. Nikaitwa muoga, mnabii. Nikamwambia haya ni masuala ya kiimani Nikamwambia haya ni masuala ya kiimani, alafu na nyinyi kama mimi au nyinyi hamna maswali kwenye hizi kauli.
Sasa wao mbona hawakusema? Mmeogopa?
Lakini swali langu kubwa likawa ni kauli za taasisi ama za mtu, kwa sababu hata wale wanaosimama pale na kuongea pia wana utashi ujue.
Ndio, mmoja mmoja kama mtu.
Kama mtu wana mapenzi ujue, wana hisia, sijui umenifahamu eh?
Sana tu. Kali tu.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba mara nyingi ikiwa ni kauli ya taasisi unatoka waraka. Umenifahamu eh? Lakini katika hotuba hizi zote zilizopita kwenye Pasaka hii, sijui wewe ulivyoenda kanisani uliupata au kuwepo eh?
Hamna waraka. Hakuna waraka. Hawakutoka kwa umoja. Kama unakumbuka kuna kipindi ilitoka mwingine akakataa kusema mimi sio sehemu ya waraka. Hilo usisahau.
Ndio.
Usisahau. Sio kila wakati kauli yao ndio kauli hiyo.
Kwa hiyo zile kwa wewe uzoefu wako wa
No, sio uzoefu wangu tu. Ile hakuna waraka uliotolewa rasmi kwamba wao kama tech wanasema nini. Of course. Lakini ngoja tuanze taratibu. Zembwela. Chumvi. Hebu tukaeni tutumie dakika chache hapo. Kwa sababu ili jambo lisitupite hivi hivi.
Ndio.
Tunaanzia pale uoga ambao walikuwa nao Zembwela. Kwa nini Zembwela aliogopa?
Ndio. Hebu ndio na mimi nilijiuliza bwana, jana alishusha kabisa sauti.
Kwa nini uliogopa? Nini kilifanya uogope?
Mambo mawili. Yaani masuala ya kiimani sio kuogopa tu. Masuala ya kiimani yanahitaji tafakuri jadidi kuyaendea. Kwa sababu kwenye imani nilitoa mpaka mfano, kwenye imani ndio anatokea mtu ujue anajichoma moto akiamini ataenda peponi kwa imani yake. Anatokea mtu anajifunga bomu, anaenda sokoni pale, anajilipua, kuna wajawazito, watoto wachanga na nini na kila kitu, anaamini ataenda peponi. Kwa hiyo masuala ya kiimani yanahitaji utulivu katika kuyaendea na kuyatolea mawazo na hata kuchangia. Kwa hiyo si uoga, ni namna ya utulivu niliyoutumia, njia ya utulivu niliyoitumia kuto kuongeza neno katika kila ambacho kilichokuwepo. Na isitoshe jana kama ilivyo, unajua sasa hivi swala la kiimani ukichangia tofauti kidogo na mtu wa mada unapachikwa Muislamu wewe. Ukichangia kidogo umekula rushwa. Ukichangia kidogo CCM wewe. Ukichangia sasa huko kwenye CCM kula rushwa, kupachikwa vyama huko sikuwa na tabu navyo. Nilikuwa na tabu nayo kidogo huko kwenye imani. Kwa hiyo nikaona hebu tupishe kidogo. Tukichanganyika hapa ndani imani ni vizuri tukaliongelea. Na sasa tukakupa nafasi wewe bwana.
Unaona sasa hapo ndio kitu ambacho ndio mzizi wa tabu ulipoanzia.
Karibu.
Ulianzia hapo kwa sababu unapoanza kuona Zembwela anaingiza imani. Ina maana tayari amepata mashaka na hawa waliotoa hiyo kauli.
Ndio.
Wamekuweka kwenye mtego. Unaanza kujiuliza sasa hawa wameongea Kikristo lakini mimi ni Muislamu. Sasa nikisema chochote hapa nitaonekana Muislamu. Huo ndio mtego mbaya ambao taratibu tunaingizwa na hao viongozi wetu bila kujijua. Yaani wanaweza kawa wanadhani wanasaidia kwa nia njema, lakini mwisho wa siku wanaongeza mpasuko bila kujua. Bila kujua. Kwa sababu jambo linachukua taswira ya dini sasa. Kwamba ni kanisa Katoliki na Wakristo ndio wanasema Lissu aachie.
Baada ya siasa.
Katika siku muhimu kama ya Pasaka, ni siku kubwa ya kiroho. Katika hali ya kawaida Pasaka, ulimwona Pope alituaga siku ya Pasaka. Alitoa ujumbe tupendane,
Kasisitiza amani.
amani na upendo.
Speech yake yote amani na upendo.
Umeona ujumbe, yani ndio kiongozi wa juu kabisa. Lakini wewe Unakwenda Pasaka unasikia ujumbe kwamba Lissu aachiwe. Sasa hii kidogo katika hali ya kawaida maswali ni mengi sana. Na wengine wote mnakaa huko mnasikia leo Wakristo wamesema Lissu na Chadema. Leo Wakristo viongozi wa maaskofu wote wamekwenda kusimamia Chadema na Lissu. Nini hii? Yaani sasa wewe unaweza kuchanganyikiwa, wewe Muislamu.
Maswali ni mengi.
Unaanza kuachana na kusema kwamba kuna issue hapa ya kujadiliwa. Unasema mbona Wakristo wamekwenda huku? Unaanza kuweka neno Wakristo kama hivyo. Sasa hiyo ni tatizo. Ni tatizo. Ni tatizo ambalo
Achikona kusubiri tuambie ni waraka. Sababu si ulienda kanisani.
sio haraka. No, mimi kanisani kwetu nashukuru Mungu, padri siku hiyo alihubiri vitu vizuri kabisa. Mambo mazuri kabisa, tukafurahi. Akatukumbusha umuhimu wa Pasaka, kuzaliwa upya na jinsi gani tulivyojitahidi kuishi katika siku hizo zilizopita, tuendelee kuishi kwa akatukumbusha kudondoka kupo, tusichoke kwenda kutubu na kuungama dhambi zetu kila wakati na mambo mazuri kama hayo.
Nyie siasa ikuwepo.
Siku kanisani kwangu mimi sikusikia. Mimi sasa na Thomas More hapa sikusikia siasa yoyote. Umenifahamu bwana? Kwa hiyo unaweza kusema kama hapa niangalia hapo, anasema mtazamo tofauti na huo unaoibuliwa na baadhi ya makundi wakidai ushauri wa viongozi hao kuhusu kuachiliwa kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ni jukumu lililopo kwenye mhimili unaojitegemea. Kwa mfano Zembwela, tuongee tu bila kumumunya maneno. Kwa sababu ni viongozi wa kiroho, tusidhani kama kauli zao zimetoka kwa Mungu, ni kauli zao wao wenyewe tu. Sio Mungu ndo kaongea kupitia wao. It's not true. Unaposema Lissu aachiwe mara moja. Sasa aachiwe na nani sasa? Kwa Lissu amekamatwa na nani? Kwa kosa gani?
Na wamesema kama kiongozi wa kiimani.
Alafu unasema kama nani? Sasa anaachiwa vipi?
Yaani kwamba unajiuliza kama kiongozi wa kiimani anaingia kwenye sheria au kwenye mahakama.
Ujue na ni watu makini. Wanatambulika kama ni watu makini.
Kwa hiyo ambaye
Wewe hiyo peke yake haikuchanganyi. Hiyo tu kwamba aachiwe mara moja na viongozi wengine wa siasa kuipaka paka mafuta kidogo na wengine sisi kina nani wanatajwa humo.
Kwa hiyo
Kwa nini kumekuwa na mshtuko mkubwa sana kwenye makanisa haya kitendo cha Lissu kukamatwa? Lakini tuende mbali, turudi nyuma. Kwa nini inakuwa ni utamaduni? Kwa sababu mimi hata nakumbuka wakati wa Eid hapa, nilikuwa peke yangu hapa. Nilikuwa ninasoma gazeti kwa raha sana. Nika nasoma ujumbe kutoka kwenye viongozi wa dini ya Kiislamu na rais alikuwepo kwenye ile, wakaongea kuhusu uchaguzi, wakasema jamani, uchaguzi uliofanyika ulikuwa ni mbaya wa serikali za mitaa, hakikisheni mnaziba mashimo hayo. Na wakasema sisi tunaliombea na kama uchaguzi tunajua utakuwepo lazima mwaka huu. Wakafanya vizuri kabisa, wakaeleza na madukuduku yao yote wakayatoa. Na siku ikaenda vizuri. Lakini mimi nikasema nasubiri Pasaka sababu najua viongozi wangu wa Kikristo watasema kitu. Na kweli wakasema. Na nilikuwa najua watasema nini, na kweli walichokisema ndio hicho hicho. Na wakati huo hajakamatwa bado. Lakini nilijua vyovyote itakavyokuwa. Kwa nini inakuwa ni utamaduni sana sasa hivi? Siku imefika pagumu kwa kweli. Kwa kweli sasa hivi kwenye makanisa ukienda kusikiliza wanatoa statement, yani ni siasa pase 100%.
Sio Mungu tena.
Sasa pale kuna Mungu gani unaongea maneno yale? Pale kilichokosekana ni watu kushangilia na kupeperusha bendera tu.
Ndio tofauti yake.
Ndio tofauti yake.
Lakini sio kwamba anahubiriwa mitume na Mwenyezi Mungu mwenyewe, ambapo ndio eneo lake. Wewe unahisi kwamba sasa hivi members zimekuwa kama majukwaa ya siasa?
Wewe umezisikia zile kauli zile. Alafu baada ya pale nini? Sasa nataka nini kitu, yani unategemea nini kitokee baada ya hapo? Let's say nothing happens and then what? Nini kinafuata baada ya hapo? Wataambiwa wananchi wakaandamane sasa.
As kama nani DP World.
Wataambiwa hilo ni lingine tumelishuhudia vile vile. Tuliona wakati wa DP World vile vile hapo. Kuna muda ule ambapo wanataka tupewe mahubiri ya kiroho, ndio muda ambapo kuna somo haraka sasa. Lakini leo DP World ipo, maisha yanaendelea na serikali na tunaona mafanikio makubwa.
Sasa waliopinga si
Sasa tunajiuliza kwa nini inakuwa hivi? Sasa wanajiweka pagumu. Na tukiendelea mbele ni huko itazidi kuthibitisha kwamba kinachosemwa kweli ni kweli, kwamba pengine kwenye nyakati watu wanaangalia nani yuko pale, nani yuko hivi, inakuwaje? Kwa sababu hivi vitu kwa ukubwa huu vilivyoongelewa kwa uzito ule namna ile inafikirisha.
Kurasa za magazeti.